Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeulizwa kuhusiana na masala ya ndoto, na labda niseme kitu kimoja katika vitu ambavyo vinahitaji utulivu sana katika kuvitafsiri na kuvielezea ni ndoto. Hivyo kwanza kabisa, kabla sijaeleza tafsiri ya ndoto hii ambayo nataka kuieleza, ninaomba nikushauri wewe msikilizaji ambaye unaota ndoto, basi epuka kuwahadithia ovyo watu ndoto zako. Unapomhadithia mtu ndoto, hakikisha ni mtu mwema ambaye kama ndoto yako inadalilisha juu ya kheri atakuombea dua ili uipate kheri, na ikidalilisha juu ya shari atakuombea dua, basi shari ikuepuke. Usishangae ukasema labda unamueleza rafiki yako, ndugu yako, mtu wako wa karibu. Hiyo sio sababu. Yusuf alayhi salam alipoota ndoto akamweleza baba yake, baba alimwambia la taqsusu ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usiwahadithie ndugu zako hiyo ndoto, watakufanyia uadui. Inna shaitana lilinsan aduwwun mubin, shaitani kwa mwanadamu ni adui aliyokuwa dhahiri kabisa. Kwa hivyo insha Allah taala, muhadithie mtu ambaye unahitaji kupata tafsiri kutoka kwake au mtu mwema ambaye atakuombea dua. Ndoto ambayo ninaitafsiri kwa sasa kwa uchache, maana pia ina maelezo mengi, ni ndoto ya mtu aliyeota kuwa anatawadha. Mtu aliyeota kuwa anatawadha, yani anachukua udhu, udhu ule wa sala. Ikhwani, ndugu zangu, ndoto ya kutawadha ina vigawanyo vingi sana, kwa sababu kwanza inategemeana na muotaji ni mtu wa aina gani, ili aweze kupata tafsiri. Hivyo unapoeleza ndoto yako, ukubali pia kuulizwa maswali ili ipatikane tafsiri ya ndoto halisi ambayo wewe umeiota. Kwa mfano, mtu akiota ametawadha, anasema mashekhe, alwudhu fil manami tadulu ala alkhair. Udhu katika ndoto kwanza unadalilisha juu ya khairi, yani unadalilisha juu ya khairi. Kuota unatawadha ni dalili ya khairi katika ndoto, ukaota unachukua udhu. Lakini khairi hiyo ni ya namna gani? Yani maana yake tunasema kuwa kuota unatawadha ni dalili ya khairi. Unaona? Ni dalili ya khairi kwamba inatabiri jambo fulani zuri, yani sio jambo baya, inatabiri jambo fulani zuri, lakini inategemea, je, wewe unaotaje au wewe ni nani? Kwa mfano, akiota ndoto anachukua udhu mwanamke mjamzito, ni dalili ya kupata kilichokuwa chema katika kujifungua kwake, hali ya kuwa salama. Akiota ndoto anachukua udhu mtu mwenye maradhi, ni dalili ya kupata kwake nafuu. Akiota ndoto ya kutawadha mtu fakiri aliyekumbwa na shida za kimaisha na mitihani, ni dalili ya kuthibitishwa kwa subra yake, na pia ni wasia kadhalika kwamba aendelee kuwa na subra, kwa maana muda si mrefu Allah atamwondoshea huzuni. Ukiota ndoto unatawadha ukawa ni kijana ulioko katika kipindi cha kuhitaji kupata mke au mke kupata mume, ni dalili ya kupata mwenza aliyekuwa mwema kwa jitihada ambazo unazifanya. Ukiota ndoto ya kutawadha baada ya huzuni iliyoambatana na dua kwa muda mrefu, ni dalili ya kukubaliwa kwa dua yako. Ukiota unatawadha na wewe ukiwa ni mtu mwema, ni mtu mwema, ni mtu wa kutenda kheri, ni dalili ya kuthibitisha wema wako na kheri unazozifanya, Allah amekuwa karibu na wewe. Lakini akiota ndoto anatawadha mtu ambaye ni asi, inamdalilisha kwamba son atafanya tauba kulingana na maasi aliyokuwa nayo, na atamuomba Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake, na huenda toba yake itakuwa ni toba ya kweli. Hizo ni kwa mfano wameota watu wa design tofauti tofauti wameota ndoto. Lakini kwa upande wa pili pia swala la kuota ndoto ya kutawadha pia inategemeana na sehemu yenyewe. Kwa mfano, aliota ndoto anatawadha akiwa chooni, anachukua udhu, ni dalili ya kwamba ataondokana na dhiki inayomhuzunisha katika maisha yake, Ataondokana na dhiki inayomhuzunisha katika maisha yake. Shoti tu ni kwamba ndoto ya kuchukua udhu ama kutawadha inadalilisha jambo fulani zuri hapo baadaye, lakini inategemeana, ili uzuri wa lile jambo ufanane na wewe, inategemeana unayeota ndoto ni nani, upo katika kipindi gani. Kwa hiyo inshallah taala, naomba niishie hapa kwa machache haya kuhusiana na ndoto hizi. Inshallah pengine nitaandaa klipu nyingine ya kufafanua zaidi na kuleta tafsiri nyingine. Kuna mambo ambayo yanatakiwa yajulikane. Kuna ndoto ukiota unatawadha wewe ni tofauti kidogo, tafsiri zinabadilika. Ukiota unatawadha alafu udhu haujakamilika, alafu ukiota hiyo tafsiri ni nyingine. Ukiota unatawadha lakini unatumia maji yaliyokuwa najisi, yaani unatawadha lakini maji yako ni machafu, ni najisi, kuna tafsiri yake. Ukiota unatawadha kwenye kisima, kuna tafsiri yake. Ukiota unatawadha kwenye bomba, kuna tafsiri yake. Ukiota mtu anakumiminia maji kisha unatawadha pia kadhalika, kuna tafsiri yake. Je, wewe umeota nini? Na njoo WhatsApp nitaweza kukujulisha inshallah, lakini nitoe angalizo kwa sababu ya masala ya ndoto yanahitaji utulivu wa hali ya juu na ufuatiliaji wa vitabu na ni kazi ya ziada. Inshallah, ukiwa na ndoto yako inakusumbua, unahitaji kupata tafsiri iliyopo kwenye vitabu vya kisheria, tafsiri na muono wa ndani, sio tu tafsiri ya ovyo ovyo, tafsiri ambayo ni sahihi kabisa kutokana na ndoto yako. Basi inshallah tutafute WhatsApp, lakini ukumbuke kwamba swala hili ili liwe kheri na liwe zuri, basi tanguliza sadaka yako. Inshallah taala utatuma sadaka yako kwa nambari ya simu kwa maana ya Tigo Pesa, au kama ni kwa njia nyingine basi utauliza, alafu kisha utaelekezwa namna ya kutuma sadaka yako kabla ya kutafsiriwa hiyo ndoto yako. Alafu sasa ndio hapo utaanza kutafsiriwa ndoto yako, utaulizwa maswali ya msingi na kisha tafsiri itakuja. Nambari yangu ya simu iandike hii 0657 990 471, 0657 990 471. Nambari yangu ya simu hii ipo WhatsApp. Unaweza ukaniuliza swali lolote kuhusiana na masala ya matibabu, maradhi yanayokusumbua katika maisha yako biidhnillahi taala. Insha Allah nifuate WhatsApp, nitakufahamisha na nitakujulisha aina za dua zinazokupasa kwa matatizo yanayokukabili na kukushauri namna ya kupata matibabu kwa maradhi ambayo yanakusumbua. Lakini kwenye masala ya ndoto ninasisitiza tena, kwa sababu wahitaji wa ndoto ni wengi, na licha kuwa ni wengi wanakuwa na ndoto ambazo zinaumiza kichwa katika kuzifuatilia na kujibu kwa haraka. Basi make sure unapoeleza ndoto yako, andaa sadaka yako, itume kwa nambari yangu ya simu ya Tigo Pesa, alafu kisha nifuate WhatsApp na huo muamala wako, bwana, mimi nimekutumia sadaka yangu hii, lakini nina ndoto inanisumbua hii, niko hivi, iko hivi, iko hivi. Kisha mimi na wewe tutakuwa na taratibu, mwisho tafsiri utaipata ya ndoto yako. Na kama utumaji wako ni wa njia nyingine tofauti na Tigo Pesa, basi nitafute WhatsApp. Namba yangu hii inapatikana WhatsApp, tafute WhatsApp kisha na mimi nitakueleza inshallah. Ili kupata maelezo mengine mengi kadhalika kuhusiana na tafsiri za ndoto, dua mbalimbali kwa wenye matatizo na nasaha zingine za kidini, basi hakikisha una subscribe chini ya video hii. Chini kabisa kuna maandishi yenye rangi nyekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze, alafu kuna alama nyeusi ya kengele inatokea kulia kwake, ibonyeze kuruhusu all notification, yani notification zote, ili uweze kufanikiwa katika hatua moja ama nyingine. Jina langu ni Dr. of Divinity Sheikh Dr. Hudhud. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.